Ambao tumeusikia katika hotuba yetu ya leo kidogo, inshallah tutachukua dakika 2, 3 mpaka 4 kwa malengo ya kukumbushana, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema, innal ladhina yatluna kitaba Allah, innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala kazungumza nguzo tatu imara kabisa ambazo mwanadamu au Muislamu kama atazifuata vizuri nguzo hizo na akazikamata vizuri, basi mwanadamu huyu tunaambiwa kuwa atakuwa na mafanikio hapa duniani na anakokwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika ya wale ambao wanakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wanakisoma kitabu cha Allah ambacho ni Qur'ani, wa aqamu salata, kisha wakasimamisha sala kama hivi ambavyo tumeswali sisi, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, alafu wakatoa vile Allah alipowaruzuku, ikiwa ni zaka, ikiwa ni sadaka, tena wakatoa kwa siri na wakatoa kwa alani, kwa dhahiri. Basi watu hawa Allah anasema yarjuna tijaratan lan tabur, yani wanatarajia biashara isiyobwaga, tunasema kwa Kiswahili, biashara ambayo ndani yake lazima apate faida, biashara ambayo 100%, yani 100 kwenye 100, huyu lazima atapata faida. Innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika ya wale ambao wanakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alitujua kwa kuwa sie katuumba, lakini yeye mwenyewe kwa kuwa Qur'ani aliiteremsha ni maneno yake mwenyewe, na ndio maana maana ya Qur'ani ni maneno matukufu yaliyotoka kwa mtukufu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, yakapitia kwa malaika mtukufu ambaye ni Jibril, yakenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye naye ni mtukufu, kwa lugha iliyokuwa ni tukufu ya Kiarabu, ndio Qur'ani manake. Alafu tena ikanukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaichukua masahaba, masahaba wakapa matabiina waliokuwa baada yao, na matabiina wakapa matabi'i tabi'in, kundi ambalo haliwezi kusema uongo. Manake na hapa ndipo makafiri leo wanapoumiza kichwa kwenye Qur'an. Haiwezekani leo mtu akaingiza jambo katika Qur'an, haiwezekani leo mtu akaikosoa Qur'an, haiwezekani. Na ndio maana ipo vile vile Allah mwenyewe kachukua jukumu hilo kuwa inna nahnu nazzalna dhikra inna lahu lahafidhun, kwa sisi tumeiteremsha, lakini sisi ndo tutaihifadhi Qur'an. Kachukua jukumu hilo, manake ule upokeaji wa Qur'ani ulivyopokewa si hali ambayo tuko nayo leo tukaiacha kama tunavyoiacha. Tusiingie katika hii innal ladhina yatluna kitaba Allah, wale ambao wanakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kundi lile likaichukua kutoka waliokuwa baada yao wakaipeleka kwa waliokuwa baada yao mpaka ikatufikia sisi. Tena kuisoma kwake ni ibada hiyo Qur'an. Sasa leo la kushangaza Muislamu, kitabu cha Qur'ani ni chetu, kimetoka kwa mtukufu, kimepitia kwa mtukufu, kimefikia kwa mtukufu, kikafikia mpaka kwetu sisi wanadamu. Lakini hakuna Muislamu leo anaotenga wakati kwa ajili ya Qur'an. Matokezeo yake sasa na hasara zake ndio hizi ambazo tumeambiwa leo hapa ndani ya jamii zetu, ndani ya familia zetu. Imekuwa leo wale wachunga wa ndani ya familia ndio wanaofikia pahali wakaharibu familia. Kwa nini? Kwa sababu hatuitaki Qur'ani. Kwa sababu leo Qur'ani yetu imekuwa kama kwamba Qur'ani hatujashushiwa sie, imekuwa kama kwamba ni Zaburi na Injili, vitabu vya hawa waliopita. Kwa hiyo hata kuviona hatuvitaki. Kwa hiyo na Qur'ani ni vile vile. Ikiwa Qur'ani leo imeletwa kwetu, yani Muislamu, Allah anakwambia hii Qur'ani imetoka kwangu, ni maneno yangu na nimeipitisha kwa malaika huyu mtukufu kumpa mtukufu, tena kwa lugha hii tukufu, na kusoma kwake ni ibada. Basi pia we hutaki, una khiari magharibi, baina al-maghrib wal isha, au baada ya alasiri, au baada ya asubuhi, baada ya kukaa tu. Wenzetu tuliwaona ni alhamdulillah, kheri kubwa wanazo. Walikuwa wao kila baada ya sala, mathalan Yemen na pengine, baada ya sala unakuta wale watu wazima pale pana halaka msikitini, watu wazima wenyewe wanasoma Qur'ani kiasi ambacho wanafanya khitma ndani ya Qur'ani. Maana kila magharibi wapo wanasoma Qur'ani, leo juzuu au leo juzuu mbili kwa kadri watakapopata. Alafu wanafika pale mpaka wanahitimu, wakihitimu wanafanya hafla yao msikitini kama hivyo, wanaalika watu ni jambo la kheri. Unakuja kukuta kuna ubao hapa, kuna vijana hajui, maanake achilia kusoma leo ile kukaa ukasoma ukawaona jua unasoma, kuna mwingine hata hiyo kuisoma hajui, lakini bado anaendelea kuwa hajui. Ndio ile tunaambiwa uwe mmoja katika watatu, usiwe wanne. Uwe ali, wewe ndio mfundishaji, Au mutaallim, au ndio unafundishwa manake mwanafunzi, au mustami, basi hata wewe msikilizaji, lakini yote matatu wewe huko. Sasa haya ndio mashaka, yaani mtu hata anaona haya na nyumbani alhamdulillah, pengine vijana nao, pengine mtoto anaye, kaa naye mwanao akufundishe Qur'ani. Alhamdulillah, walimu leo Kivunge hapa mashallah tunao wengi. Kwa nini useme hujui? Mtu hapewi udhuru kisheria akasema mimi sijui, wakati unakaa na wanaojua. Kwa hiyo maana utaenda kukamata Allah, yani kuwa hujui kwako hawezi kukupa udhuru. Ili uambiwe hujui, ukae na watu hawajui na wewe hujui na hakuna anojua. Lakini alhamdulillah ukizunguka huku wapo wale, ukizunguka huku walimu alhamdulillah, makurra wa kila aina wapo. Alafu still unakuja kusema mimi sijui, basi na Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kukwambia hajui. Kwa hiyo Islam tunalohusiana zaidi katika Ijumaa yetu ya leo, ili haya tulioambiwa katika hutuba yaondoke. Na kweli khatibu wetu leo, shekhe wetu alipotuambia maasi leo nje nje. Tumetembelea juzi moja kijiji kimoja kusini huko, yule shekhe tuliokwenda anatuambia sasa hivi kama wapo wenyewe watatusamehe kijiji cha Paje. Yule shekhe nilomkuta pale ambaye ni mwenyeji anasema leo Paje kuna mabaa karibu 14. Anasema hizi siku za siku ambazo Allah kaziweka kwa ajili ya ibada, wao watu wameweka mabaa kwa ajili, yani zile siku wamezichukulia kwa ajili ya mabaa yao, manake wamezigawa. Sasa si kwao tu, tukija na kwetu Kivunge, tukija na kwengine, tukija na Nungwi iko hali iko vipi, tukija na kaskazini ikoje, tukija na magharibi ikoje, kote tunakuja kukuta tukijumlisha kwa tumeoza kiasi ambacho ule asilimia 99 tuliopewa haupo. Sasa ni sawa sawa, siku zote watu tunatoa mfano, Muislamu wa leo ni sawa sawa na yule mtu anayesema mimi timu yangu ya Yanga au mimi timu yangu ya Simba, lakini hapo hapo hajui mchezaji yeyote katika timu hiyo, hajui kocha wa timu ile yukoje, hajui timu hiyo. Sasa wewe utakuwa kweli wewe una timu yako ni Simba au mvuvi? Yeye mvuvi, lakini hajui dema linategwaje, hajui mshipo unaremewa vipi. Sasa lakini anajiita yeye ni nani? Kwa hiyo maana Waislamu tuko katika hali mbaya sana, na vile vile sisi tunajiita ni Waislamu, lakini Qur'ani zero, kutoa sadaka zaka zero, swala unaswali unapotaka wewe. Manake ukiambiwa hizo nguzo za swala ni zipi, kiufupi unaswali lakini huijui swala wenyewe zero. Unafunga lakini funga wenyewe huijui zero. Yani kila kitu si ni zero, mpaka mwisho kusoma Qur'ani pia hakuna. Manake ikiwa saa 24 ambazo Allah sasa katuwekea, ikiwa hukujiwekea mipango maalum katika maisha yako, watukufu wa Islam, manake tutakuwa sisi tuko katika hali mbaya sana. Ikiwa leo taratibu wewe umejiwekea, mimi asubuhi mpaka saa ngapi nipo kazini kwangu, nipo shambani kwangu, nikitoka hapa nipo kijiweni kidogo napiga story na watu, alafu narudi nyumbani baada ya Isha. Umejiwekea utaratibu vipi? Leo katika dini yetu sisi Waislamu tusijiwekee utaratibu, lazima tujipangie. Kuna wakati upate ndani ya masaa 24 wa kusoma Qur'ani, hujui kusoma Qur'ani, ujifundishe. Kuna wakati umepata wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni saa 24 zipite tu. Leo tumekaa darasa pengine inaendelea, unakuja kukuta wengine wapo vijiweni, watu wako barazani. Baraza hazishi, watukufu wa Islam. Baraza zitaendelea kuwepo, walikuwepo mababu zetu walikuwa wanazo, na sisi sasa hivi zipo, na wangapi tulikuwa tunao, na madarasa yanaendelea, lakini na vikao vinaendelea, na wao hawapo. Lakini lililobakia ni nini? Lile ambalo anaulizwa yeye huko alikofikia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa zaidi tusichoshane, tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya ambayo tumeyasikia leo tuyafanyie kazi kwa kila ambayo linamhusu, lakini na sie wengine tuliobakia tujalie Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe tunaingia katika ile Allah aya ambayo tumeileta, innal ladhina yatluna kitab Allah, ili tupate ile biashara ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kataka tupate faida. Subhanakallahumma bihamdi nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi.